Amani Hamisi maarufu kama ManFongo ni msanii wa muziki wa Bongo Flava wa Kisingeli wa hapa nchini Tanzania wenye mahadhi ya mtaani ambao umekuwa ukifanya vyema katika tasnia ya muziki. Lakini hivi karibuni akiwa ametamba na vibao kadhaa ikiwemo Hakunaga Ushemeji na Kulaga ni moja ya vibao ambavyo alivyotoa. Nyimbo nyingine aliyowahi kutoa ni moja inakwenda kwa jina la Kibaka. Lakini hivi karibuni msanii huyu amekumbwa na kashfa ya kudaiwa kwamba huenda akafungwa jela miaka 30 kutokana na kumpa mimba mwanafunzi, mtoto ambaye bado ni wa shule, ambapo katika taarifa hiyo ManFongo ametolea ufafanuzi tuhuma hizo ambazo zilikuwa zikizagaa katika mitandao ya kijamii. Amesema kwamba taarifa zinazoendelea katika mitandao ya kijamii kuwa anatakiwa kufungwa miaka 30 kwa kosa la kumtia mimba mwanafunzi, hizo taarifa ni za uongo. Hizi stori nimezisikia kama watu wengine wanavyozisikia, na hata hiyo picha ya mwanafunzi inayosambaa kuwa ndio nimempa mimba huyo dada namjua na nilifanya naye ngoma ya Singeli, na nadhani kundi lake wameamua kufanya hivyo ili msanii wao apate nafasi ya kusikika, yani kiki, na wanasahau kama mimi nina familia na kwa jinsi wanavyonichafua jina langu. ManFongo akiwa anazungumza na Perfect Christian wa Clouds FM akiwa anatolea ufafanuzi kuhusiana na jambo hilo la kudaiwa kumpa mimba mwanafunzi na amelikanusha vikali. Una kipi cha kusema kuhusiana na taarifa hii? Tuachie komenti yako.